Hiyo mechi
Naam, nipo na Jeba wa Simba hapa katika kijiwe chake kikubwa kabisa cha magazeti. Ukimtaka Jeba wa Simba ujue njoo asubuhi maeneo haya ya rangi tatu. Jeba wa Simba, jana makubwa yamefanyika. Nchi imefurahi siku ya jana kwa Young Africa na JS Kabylie kutoa draw. Upande wako we, nini neno lako kama mzalendo na kama shabiki wa Simba? Wanafika mbali, wanatoboa.
Na ngoja. Mimi bwana kwenye mechi hizi uzalendo kwanza sina. Jambo la kwanza. Kila mtu acheze mechi zake. Sawa eh? Huyu bwana ameshacheza mechi zake mbili. Moja ameshinda, moja ametoa draw.
Zote za mafanikio tunasema.
Umeelewa eh? Sawa. Kwa maana hiyo sisi tunacheza Jumapili. Umeelewa vizuri? Jeshi liko huko Mali huko.
Mali.
Sawa. Kwa hiyo kule mimi kufa na kupona.
Kufa na kupona.
Kufa na kupona. Umeelewa bwana eh? Kundi langu limebalance, halina shida. Sawa eh? Kundi langu limebalance vizuri tu kwa sababu anayeongoza ana tatu, umeelewa eh? Anayefuata ana moja, anayefuata ana moja. Mimi sina pointi. Sawa. Kundi limebalance vizuri. Umeelewa eh? Bado niko kwenye hesabu.
Bado upo kwenye hesabu. Na bado una imani na kikosi chako.
Bado niko kwenye hesabu. Vibaya vibaya tu. Sawa eh? Mimi mashindano haya hesabu zangu napiga mwisho.
Unapiga mwishoni.
Ya. Sio hao wengine wanapiga mechi mbili hesabu kibao.
Mechi mbili nne, wewe unaingia pili na bado hujapata chochote.
Mimi sijapata chochote lakini bado nina hesabu zangu.
Umeshindwa hata kudraw nyumbani lakini.
Ni kweli sio mara kwanza hii. Sawa? Sio mara kwanza. Kufungwa kwa Mkapa mimi sio mara kwanza hii. Sio mara kwanza.
Sawa, lakini Jeba, Young Africa wanasema kuwa wanatoboa, hatimaye wanaweza wakafika mpaka robo na wakavuka pia. Wewe nini neno lako hapo baada ya haya matokeo mawili sasa kuonekana kuwa yanaonekana yako vizuri zaidi na baadhi ya mashabiki wakisema kuwa sasa hivi sasa tunaletea heshima nchi yetu ya Tanzania?
Safi kabisa. Sio matokeo yako vizuri mjomba. Tutakuwa tunaongopeana. Hapo kupeana imani. Sawa. Kundi la ama bwana bado ni gumu sana.
Bwana ndo timu gani?
Sijui umeelewa? Yanga Sports.
Hapo.
Kundi lake bado ni gumu kwa sababu gani? Ili kundi bado halijabalance. Ili kundi halijabalance. Sawa? Kwa sababu gani? Jana mechi ya mabwana amecheza 2-2. Sawa? Al Ahly anaongoza kundi akiwa na pointi 4 na magoli yake 5. Sawa eh? Yanga ana pointi 4 na goli lake 1. Sawa eh? Huyo anayemfuata yeye naye ana pointi 1. Sawa eh? Na goli lake 1. Sawa. Huyo mwingine pointi hana. Sawa. Sasa mjomba, tunaingia kwenye mapumziko. Sawa eh? Tunapumzika. Lakini katika hesabu za mechi Yanga anaenda kukutana na mechi tatu na Waarabu za mfululizo. Sawa eh? Umeelewa?
Muulize nani Yanga nani?
Sasa Mwarabu gani Mwarabu gani?
Mwarabu gani, Mwarabu gani?
Safi kabisa. Yanga anacheza na Al Ahly nyumbani kwake. Moja. Sawa? Akitoka kule Yanga anageuka naye Al Ahly anakuja kucheza hapa ya pili. Sawa?
Sawa.
Akimaliza hiyo anatoka hapa Yanga anakwenda kwa FC Rabat. Sawa, tuko pamoja.
Kabisa.
Tatu hizo. Mwandishi, sikiliza hii. Waambie warekodi hao.
Inarekodiwa.
Tayari hapo.
Twende twende.
We hawa huku, sio wewe, hawa huku.
Hawa
Waambie warekodi.
wanakurekodi kichwani mwao, wanakurekodi kichwani mwao.
Kiingia mtandaoni utamuona.
Yanga anacheza na Waarabu mechi zinazofuata katika klabu bingwa, mechi tatu mfululizo.
Wale wengine sio Waarabu walikuwa.
Sawa? Hizi mechi tatu akitoboa Yanga bingwa Afrika hii.
Za mwisho.
Akitoboa Yanga
Akitoboa mechi hizi tatu za Waarabu, sawa?
wakuvalisha jezi ya Yanga.
Unaahidi nini?
Yeye bingwa Afrika hii.
Unaahidi nini?
Naahidi Yanga bingwa Afrika hii.
Yanga bingwa
Akitoboa hizi tatu.
kwa hizi mbili hauioni Yanga ikiwa bingwa kwa hizi mbili walizocheza.
Mimi sioni mjomba. Wale wacheza nao wale jana mjomba, wale wabovu.
Lakini nao ni Waarabu pia.
Mjomba wale Waarabu lakini wabovu wabovu.
Kuliko Waarabu wao wanaopata.
Al Ahly kapiga 4 pale. Mimi nashangaa mechi jana anajigonga gonga tu mwanzo mwisho.
Ya nne si uko kwake mtu
Lakini ile hali pia Yanga wanafahamu vizuri. Yanga wanafahamu vizuri.
Wanafahamu vizuri kijina sawa.
Kijina hao wanaijua da Young Africans. Wanaijua vizuri. Lakini kimchezo, kwa jinsi mimi nilivyoangalia mechi hizi, ndio maana nakwambia hivyo. Yanga akitoboa mechi tatu mfululizo za Waarabu hizi, yeye bingwa, na ahidi Yanga bingwa Afrika hii.
Na kama naidi Yanga bingwa. Lakini JS Kabylie kwa renki ni nafasi ya 26 Afrika. Young Africa kwa renki ni nafasi ya 8. Siku ya jana kutoa draw Young Africa pamoja na JS Kabylie, umeona nani aliondoka kifua mbele hali ya kuwa JS Kabylie ni nafasi ya 26 kwa renki na Yanga ilikuwa nafasi ya 8.
Kama kilenki, sawa, kama kilenki katika mechi ya jana, basi yule nani yule sijui Kabili, sijui Kabila, yule yeye ndio kifua mbele kwa sababu si yuko chini. Sikatoa draw na mtu ambaye yuko juu.
Kwa hiyo yule kwa siku ya jana ndo amefanikiwa.
Yani yule kwa siku ya jana kafanikiwa. Sijui umeelewa vizuri. Sikacheza na timu ambayo yani iko kwenye renki ya juu. Sawa? Kafanikiwa.
Amefanikiwa.
Amefanikiwa.